Delay na analysis kwa sababu this week nimekuwa na case after case, case after case. Sisi huyu ameua huyu, huyu mtu kuku amelala na kuku mwingine, huyu umbwa amelala na binadamu, huyu binadamu amelala na kuku, huyu donkey amelala na elephant. Case ni mingi, case ni mingi, case after case. Nimechoka akili. Nikipata time kidogo, dakika 3, dakika 4 ndio nafanya analysis, na watch kidogo nafanya analysis. Jana nilikuwa na watch hiyo mali huyu msichana, huyu mama amesema amebaki na 300K. Niliwatch kidogo nikakosa kumaliza. Sasa nimewatch kidogo, nataka niongee kidogo kuhusu hii maneno. Hii maneno imekuwa noma na imekuwa ngumu na imekuwa ngumu, na Baba Kafue, you have lost this shamba. Tafuteni Mama Kafue maisha ingine. Na Mama Kafue, kama utaendelea na huyu mzee, huyu mzee aenda jinyonge. Ndio maana alikuwa anataka kukufa. Na amejua kitu alifanya. Huyu Rose anasema ukweli, lakini hajielewi, hajui anasema nini. In terms of Baba Kafue kuwa na yeye ni ukweli, hata amezaa na yeye, hiyo ni hatuwezi jua Baba Kafue amezaa na yeye. Maana anaweza wekea Baba Kafue juu Baba Kafue ameona Baba Kafue kuna mali, anaweza muwekea. So hapa Rose ni mjanja. Sasa hii anakaa mpole, hata siamini kama ni huyu Rose alikuwa ananyanyasa mfanyakazi pale ama ni huyu ni mwingine. Amenyamaza, nimekuwa kimya. Ani ameongea kama amerudi, yani amekuja mbinguni leo, kesho anarudi, amekuja duniani leo, kesho anarudi mbinguni. Anaongea in politely. Oho, dada sijui anasema nini. Shamba gani anauza 1 million? Pumbafu. So mimi kitu nasema hapa, kitu najua na kitu ambayo nasema hapa, kusema ukweli, venye naangalia vitu zinaendelea hapa, Dave, achana na hii case. Baba Kafue atakufe, Baba Steve aendelee kuishi pale, na kesi shamba imeenda. Imeenda, hii hairudi, imeenda, imeenda, imeenda. Hiyo imeenda, hata umfuatilie kiasi gani, my friend, hii nakwambia leo mchana huu tarehe 5 February 2025, shamba hiyo imeenda. Hakuna mambo ingine. Bear with me. I'm with you here, my friend, na mtaniambia hiyo shamba imeenda. Shamba imeenda. Yaani imeenda. Baba Steve amewin case. Kama Baba Kafue aliuza hii shamba, hiyo case kwisha. Manake Baba Kafue, I know Baba Kafue amekuja na hizi vitu hapa. Na hiyo kitu sielewi aje. Kuna vitu sielewi elewi mimi ama mimi ndio nafikia nini? Kwa sababu wakati Dave alisoma message wakati kwa Margaret, alisikia mambo ya title. Ama Baba Kafue alitoa hizi title kitambo akapeleka huko kwa Rose. Hii pia niambieni bwana, mimi sielewi. Baba Kafue alitoa hizi title kitambo akapeleka kwa Rose, ama who took them from Baba Kafue's house? Huyu jamaa, huyu mzee, yeye mzee ni malaya. Umalaya inashika mzee akiwa mkubwa. Umalaya ambayo inakushika ukiwa mkubwa, my friend. Hey, unakufa vibaya wewe. Utakufa vibaya. Ukishikwa na umalaya ukiwa mkubwa utakufa vibaya. Hakuna haja nikudanganye. Pumbavu Baba Kafue kama uliuza hiyo shamba yako. Pumbavu. Baba Steve, Harun, Mr. Harun. Enda tu uishi hapa, hapo ni kwako. Nimenunua peacefully. Shamba imeenda. Shenzi sana. Shenzi. Lakini kitu najua Margaret pia ako kwa hii deal. Bado nafanya uchunguzi yangu, maana hizi vitu zinanichanganya. Sielewi kabisa totally. Rose alikuwa in relationship na Baba Kafue. I want to know also why Baba Kafue alikuwa anasema kama ni Lois anawacha kufuatilia hiyo shamba. Kwani mzee kaila gani hizi? Huyu ni mzee gani surely? Huyu ni mzee kaila gani, my friends? Mzee ameharibu familia yake. Amechukua mali zote amepea wanawake. Amewacha watoto wake. Yawa yawa mama yangu. Hapana. Hapana. But bado narudi hapa. Manake mimi sielewi kitu ambayo inaendelea hapa na sitaelewa. I don't understand. I will not understand. I will not get it right. I don't understand. Baba Kafue ndiyo alitoa title deed kwa nyumba yake akaleta hapa, ama zimekuja huku aje?
Margaret amejuana na Rose. Uhu, ami sielewi.